Karibu katika Shoka la KTN. Jina langu ni Haman Kamariki. Mtazamaji, kuna wanasiasa waliomea pembe na kulewa madaraka kama mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma.
Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, on this video, allow me to address Luo community from Nyanza region. Please, my fellow Luos, it is high time for us to grow politically so that we can stop this stupidity of fighting among ourselves during this political season ahead of 2027 election. Why are we fighting among ourselves because of political differences in this country of Kenya? How many of us have died because of political differences since independent? Wajaluo wamekufa sana. Mbona tunapigana wenyewe kwa wenyewe? And before we proceed, please ensure that you like the video. When you like the video, you automatically show us support on what I'm doing on this platform. So please, as you watch, consider liking the video. Thank you so much for that support of the like. And why am I advising Luos not to fight themselves because of political differences in this country of Kenya? A day before Rigathi Gachagua tour Narok County, Emurua Dikirr constituency, there was threat all over. Ati yo asiende huko, yeye ni mkabila, mara nini. But before Gachagua tour there, Oscar Sudi speak. Can you listen to what Oscar Sudi said?
Watu wa Emurua Dikirr, nataka niwaambie tafadhali, karibisheni huyo wa Munyoro Express, karibisheni Mr. One Term MP, karibisheni Mr. Quarter Term Deputy President. Hatutaki fujo yoyote, hatutaki kelele yoyote. Wacha akuja wafanyie sinema hapo, aongee maneno ya Kasongo, sijui atasema nini, although mnajua ana sera, lakini kitu nawaomba, hakuna mtu yote ako na ruhusa ya kutumia sheria mkononi mwake. Huyo mtu akuje, mkaribishe hapo, akuja aseme uongo yake hapo, atembee. Mwingine akuje siku nyingine, mkaribishe. Hiyo ndio Kenya tunataka. Watu wa Emurua Dikirr, mwenye unasimama naye kwa hiyo mkutano, mwenye unatembea naye ni dada yako na ni ndugu yako. Tafadhali sana karibisheni huyo mtu Mr. Quarter Term, Mr. Dorcas, amalize aende.
That was Oscar Sudi. Rigathi Gachagua akaenda Emurua Dikirr constituency. Did you hear any goonism there? Was anyone attacked in Emurua Dikirr constituency? Hmm? Kuna mtu alipigwa? Lakini sisi huko Nyanza region tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Gachagua was in Emurua Dikirr constituency days after Linda Mwananchi people seriously attacked in Homa Bay County. Mbona tunapigana wenyewe kwa wenyewe? Then to make it worse, when Gachagua was addressing people in Emurua Dikirr constituency, Gachagua was given security. William Samoei Ruto offered Gachagua security during his visit to Emurua Dikirr constituency. Ebu ona, Gachagua was surrounded with his bodyguard alongside Kenya police officer when he was attacking the government of William Samoei Ruto behind the death of the late Johana Ngeno, who died on a chopper crash earlier this year on February.
Nimemwambia mama na ninamwambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikirr, William Ruto akikataa kuleta uchunguzi kutoka nje ya kifo ya marehemu Johana Ng'eno, mwaka ujao nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wiki ya pili nitaleta watu ya kuchunguza kifo ya marehemu Johana Ng'eno ndio iweze kujulikana ni nini ilimkula, si ndio?
Really? Yaani sisi huko Nyanza tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Gachagua akienda kwa community ya William Samoei Ruto anapewa security, hakuna maneno ya kupigana huko. There was nothing like goonism. Gachagua was not attacked. Hakupigwa. Lakini sisi kwa community yetu tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ruto is a clever politician. He wants Luos to fight themselves. He's now scattering the votes from Nyanza region. He's busy dividing Luos through these leaders that Baba left in the broad-based government. Si akina Babu Owino, James Orengo walipigwa because of Gladys Wanga and Homa Bay Town constituency member of parliament Peter Kaluma. Hmm? Mbona tunapigana wenyewe kwa wenyewe? This was Gachagua.
In Homa Bay, in Emurua Dikirr constituency. What happened yesterday to Rigathi Gachagua should be a lesson. What happened during his event should be a lesson to Luo community that there is no need for us to fight among ourselves. Mbona tunapigana wenyewe kwa wenyewe? Yet Gachagua was attacking these people, was attacking the government. Yesterday, Murkomen and Ruto offered him security. Hakuna mwenye alipiga mwingine, alienda huko akapewa protection. Yani there was nothing like fight. Lakini sisi tunapigana kwa wenyewe kwa wenyewe. Right now, Ruto is painting Luos as a violence community. That is what is happening. So it is upon us to decide. Tumepigana ya kutosha Wajaluo. Tumeuana ya kutosha. We have fought for this country of Kenya. We have fought for leadership. Why are we still fighting among ourselves? And before we proceed again, allow me to play for you a clip of the video of KTN journalists injecting the governor of Homa Bay County, Gladys Wanga, alongside Homa Bay Town MP Peter Kaluma concerning to what happened during the Linda Mwananchi tour on Sunday last weekend. Can we listen to KTN injecting the leadership of Homa Bay Governor Gladys Wanga?
Kenya, KTN.
Na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma na baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo wameonekana kuhatarisha usalama wa taifa kwa matamshi yao. Jumapili, wakati wa mkutano wa vuguvugu la Linda Mwananchi kwenye kaunti ya Homa Bay, vurugu zilizoonekana kupangwa zilisababisha vifo na watu kadhaa kujeruhiwa, huku magenge makumi ya wengine wakiuguza majeraha mabaya na mali kuharibiwa. Kaluma na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga wakitajwa pakubwa katika mzunguko wa matukio hayo. Na katika makala wiki hii ya Shoka la KTN, mwanahabari wetu Haman Kamariki ana ujumbe kwao.
Karibu katika Shoka la KTN. Jina langu ni Haman Kamariki. Mtazamaji, kuna wanasiasa waliomea pembe na kulewa madaraka kama mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma. Wakili ambaye anatoa matamshi yanaonekana kuchochea uhasama, kisha baadaye mambo yanapozidi unga anabadili matamshi hayo na kucheza karata za kisiasa na maisha ya Wakenya ambao maisha yao yamekatizwa.
Koro aluongou mondo kochakore sani ka wawuok ka asetieko wach gi jotendugi. Fuel muringogo kawuono te un go.
Katika video hii iliyonakiliwa huko Homa Bay, Kaluma anaonekana akiwaeleza vijana kupita na wafuasi wanaounga mkono upande wa upinzani.
Wawacho ni chama wa en ODM. Wawacho ni mirengo waduoko President Ruto tu into term. And kamukale bende ung'e ni ji te wacho tu makuyudo ng'at mawacho one term, kaluru kode. Kaluru kode.
Akizungumza kwa lugha ya Dholuo, pia anaonekana akiwachochea vijana wapite na hoteli yoyote itakayoruhusu wafuasi wa upinzani.
Koro ng'ama nigi hotel ahinya ahinya e Homa Bay Town constituency ka, nyaka ing'e maler joma onindo e hoteli. Nikech wabiro kalo gi ng'ano to otendeno be wanya kalo go. Wadwa wuoyi. So we are very serious.
Na siku ya mkutano ilipofika, ghasia zilizoshuhudiwa, mojawapo ya hoteli ikavamiwa na mali ikaharibiwa.
Like the SDA field headquarters were not spared, where looting occurred and property destroyed. Homa Bay Tourist Hotel was destroyed and the owner estimates the damage at over 30 million shillings.
Huenda matokeo hayo ndiyo yalikuwa maana ya kupita nayo. Kundi la vijana lilifunga njia na kushambulia wanachama wa msafara wa Linda Mwananchi. Zaidi ya watu 50 walijeruhiwa, wengi wakiwa na majeraha ya panga na kusababisha mauti ya watu wanne ikiwemo afisa mmoja wa polisi na maafisa wengine kadhaa waliokuwa wakishika doria kujeruhiwa. Mbunge aliyotoa matamshi hayo alipotakiwa kufika mbele ya tume ya NCIC akapuuza wito na kudai kuwa asingeweza kufika katika afisi hizo kuandikisha taarifa kwani Alikuwa busy, yaani akawa busy wakati wa kuandikisha taarifa, lakini akapata nafasi ya kuja kutupa mambo na vijineno katika runinga.
In May 2026, Governor James Orengo went to Homa Bay County, where he addressed people in public. In his address, he directed vulgar and unprintable abuses at the governor of Homa Bay, the Her Excellency Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga.
Kiburi hiki ni ishara ya ulevi, si ulevi wa fikra pekee, bali pia ulevi wa madaraka. Kaluma amelewa haya yote, na Kaluma alipuuza kuzungumza na kuzungumzia matamshi hayo ambayo Wakenya wengi waliyekemea, na badala yake akaanza kuelekeza lawama kwa wanasiasa wengine kwamba walipanga vurugu hizo. Unakosa kusema ulisema nini, unaanza kuwatupia wengine maneno.
Solely funded by President Uhuru Kenyatta to undertake that violence. Honorable Governor James Orengo, Babu Owino recruited very dangerous criminals.
Sitaki kuzungumza mengi hapo kwa sababu nimechoka na usemaji wa aina hii. Na si Kaluma tu, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga naye pia akaamua kufuata mkondo huo huo, na badala ya kuchukua jukumu la kutafuta suluhu akazua mapya akidai alishuhudia wahuni wakiletwa na gavana wa Siaya James Orengo.
Person who came with all these people with pangas on the ferry was Orengo. The ferry was full of people carrying pangas, rungus. In fact, when they stepped out of the ferry, everybody was wondering, where are these people going with pangas and rungus? In Homa Bay here, we don't operate like this. And that is what created the war.
Kaluma is cornered. And then he comes and say, I want to give you the list of goods that helped the Linda Mwananchi did what they did. And he lists their names, including where they stay. He knows them by name and where they stay. And that means he even know their houses. How did he know them? How did he know their names and where they stay? And he fell short of naming his part, his side of goods. He didn't tell us. Hopefully, something will just speak to him and he named the other side.
Ingekuwa vyema Kaluma ueleze Wakenya ulichomaanisha kwa kuwaelekeza vijana wapite na wapinzani wao, wala si kutapatapa tu na kuanza kuwalaumu watu bila kuwa na ushahidi wa kutosha, ili upate pointi za kisiasa sawia na mwenzako hapo. Uchunguzi wa shoka la KTN na gazeti la The Standard unaonyesha kuwa mmoja wa washukiwa wa magenge hayo ambaye anafahamika kwa jina Abdi Sebo ametajwa kuwa wa karibu sana na Wanga na sio James Orengo. Linakupa majibu. Pia uchunguzi wetu umebaini kuwa Sebo amehudhuria mikutano kadhaa na kuzungumza mbele ya katibu wa Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omolo. Kuna video inaonyesha akizungumza, hebu itazame.
Koro Dr. PS Raymond akwayi kendo iwacho ni kik achak atim makosa, ok adhi timo. To gimbe kwergi kik gibi ni gian jatendwa.
Sasa hebu niulize, iwapo mtu wa aina hii anaweza kutoa matamshi mahali ambapo katibu wa Wizara ya Usalama ameketi, tutakuwaje na imani na idara ya usalama? Viongozi wa Homa Bay wanampaka Rais William Ruto tope tu, na sitakosa kusema hivyo. Wengi wao wanafikiria wanamfurahisha na kumtetea, lakini hilo ni tope, tena tope chafu ajabu, na linatupa tena. Nina imani kwamba iwapo Baba Raila Amolo Odinga angeamka leo na kuona maovu yanayofanywa na viongozi wa chama cha ODM, chama alichokijenga kwa misingi ya demokrasia, sina tashwishi kwamba angerejea kaburini akiwa na machozi mazito. Idara ya DCI ilipomtia mbaroni Kaguchia bila kusita, maswali yanayoibuka ni je, yule aliyetoa amri Kaguchia akamatwe hajachukizwa na matamshi ya Kaluma? Sijui, ama tuseme labda amesafiri akaenda nje ya nchi kwenda Singapore. Tutamsubiri tu. Hilo ndo shoka la KTN. Salamu ziwafikie marafiki wangu kutoka kule Chuna Estate, eneo bunge la Kajiado East, County ya Kajiado. Nikiaga kwa msemo, kuna baadhi ya watu kama wangenyamaza wangeonekana wenye busara, lakini midomo mirefu humfanya mtu ajifunge kwa maneno yake mwenyewe. Jina langu ni Herman Kamariki, nikikutakia usiku mwema.
That is what is happening. Sisi kama Wajaluo tunapigana wenyewe kwa wenyewe. What happened during Rigathi Gachagua's politics in Emurua Dikirr constituency should be a lesson, in fact, to all community. Right now, hii maneno ya goonism, it's only happening in Mount Kenya region, for leaders within the Mount Kenya region and Nyanza region. So it is high time for us to think twice. Mbona Rigathi Gachagua hakupigwa jana? Mbona goons hawakuenda huko Emurua Dikirr constituency? Yet Gachagua pulled a huge crowd. Yeye na wafuasi wake kutoka DCP. They had a very, very big crowd in Emurua Dikirr constituency. Watu walijitokeza despite threat. Yaani huko kwa Wakanje, kwa Kalenjin hawataki damu, but Nyanza region wanataka damu. Turefuke tafadhali. Let us be very wise, very wise. Tuache hii upuzi. Mmesikia venye Oscar Sudi ameongea? Huko kwao hawataki maneno ya kumwaga damu, watu kuumizwa, lakini Nyanza region watu wanapigwa huko. Gachagua akienda kuvisit wa Kalenjin anapewa security. Mambo ya goonism hakuna huko, lakini wakina Babu Owino wakienda Nyanza region wanapigwa. Kwa nini? Why are we fighting ourselves? Why are we fighting our own leaders? Why? Ebu tuseme, let us assume that God forbid Edwin Sifuna angepigwa na auliwe huko, tungekuwa na chuki gani? Sasa tungekuwa na chuki na Waluhya, hawangetupenda, hawangetupenda for real. Tuseme tu kweli, hata mambo ya ODM ingeisha tu hapo huko Western region, ingeisha kabisa. Ile kidogo ambayo imebaki ingeisha kabisa. So why are we fighting among ourselves? Sorry for doing this. Why are we fighting among ourselves? What happened? The political showdown that happened yesterday during Rigathi Gachagua's event should be a lesson, should be a message to Luo community that things are not yet okay. Even Kaluma have been scared. Leaders within the broad-based government from ODM have been scared that mbona Gachagua goons hawakuwa huko. There was nothing like goonism. Lakini sisi huko Nyanza region tunapigana peke yetu. So what happened to Rigathi Gachagua should be a message. Gachagua was surrounded, the government offered him security. Mpaka alienda huko na chopa. Gachagua alienda Emurua Dikirr na chopa. Akafika na hiyo chopa akafika hapo akamaliza rally yake, akapiga nini tena akarudi Nairobi ama huko kwake Wamunyoro in Nyeri County. Lakini sisi tunapigana huko. Tuache huyu ujinga. Tuache huyu ujinga kabisa. It is high time for us to stop dying because of stupid politics. Wajaluo wamekufa sana, tumekufa sana since independent. How many people died during Raila time? Watu wengi. Tena saizi tunapigana, tunauana wenyewe kwa wenyewe. Why are we fighting ourselves? So that is what I wanted to say. That was the message. I wanted you to know that Gachagua, that Ruto is fighting us. Ruto want to paint a Luo as a community of violence, as a community that cannot share, that cannot be shared power with. Hakuna kitu ingine. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment, share the video, like the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.